Yes, TRA United imejikuta upande wa walipa kodi baada ya Dar es Salaam Young Africans kuichakaza bao 3-0. Hii ndio inaitwa ile ushuru umeamua kulipwa kwa ushuru. Langu jina ni Saidi Tuntu, nipo na Zuberi Mkalaboko, shauri wa kungwi huyu. Bwana Zuberi Mkalaboko, mambo vipi?
Mambo safi, alhamdulillah.
Ese, mambo anakwenda. Umeiona Dar es Salaam Young Africans leo?
Yanga ni panyabuku kwenye gunia la ufuta kwa aina ya kiwango.
Acha bwana Zuberi Mkalaboko. Ebu rejea tena hapo kwanza.
Nasema Yanga Africans ni panyabuku kwenye gunia la ufuta.
Yanga Africans
Ni Africans ni panyabuku kwenye gunia la ufuta. Superior tactical discipline, kasi, ubunifu na uwezo wa juu wa nidhamu ya kimbinu ambayo wanawatia unyevunyevu wapinzani.
Kiufundi na kiutaalamu, hebu tuambie mchezo ulikuwaje, kwa maana Yanga dhidi ya TRA katika dimba lile la KMC na Allan Okello bwana pale KMC ni kama kwamba amepakodi hivi.
Bila shaka ndio maana nikasema ni panyabuku kwenye gunia la ufuta, kwa sababu ukiangalia nguvu na kasi ya mbinu waliokuja nao kwenye mchezo, TRA ambao tumewazoea ni moja ya timu ambayo imekuwa ikitoa ushindani mzuri wakiwa na zile aggressive tactical discipline, timu ambayo inatumia nguvu, ina wachezaji wenye kasi, lakini leo kasi yao yote iligeuzwa kama godoro la sufi kuliweka chini ya umande, linanyonya maji tu.
Acha bwana.
Kwa nini? Ukitazama Mwalimu Etienne Ndayiragije, nidhamu yake ya mchezo wa leo alihitaji pia kutengeneza mashambulizi ya kushtukiza ambao Yanga mtego huo waliungamua mapema. Walikuwa wanaacha walinzi watatu nyuma, lakini eneo la midfield na eneo la mwisho la safu ya ushambuliaji wameoverload sana, wameongeza sana idadi ya watu kwenye mikimbio. Ndio maana nikasema kwa mtindo waliocheza ni pajambuku kwenye junia la ufuta. Maana yake ni kutengeneza mashambulizi tu. Mwenye store akija akute shughuli imekwisha. Kwa nini? Utaangalia muda mwingi TRA walikuwa wana create fumbles. Fumbles ni ile hali ambayo mnalazimishwa kufanya makosa katika kipindi ambacho hampewi utulivu wa kujipanga. Hampewi utulivu wa kujipanga kuzuia nafasi, hampewi utulivu wa kujipanga kutengeneza nafasi. Na Yanga Africans walifanya hivyo kusudi, kwa sababu unapocheza na timu ambayo inataka kuchezea counter attack, faida yao kwamba ni kwamba wakinyang'anya mipira haraka sana wanaanza uratibu wa mashambulizi. Sasa walichokwenda kufanya Yanga, hawawapi nafasi ya kuanza uratibu wa mashambulizi, hawawapi nafasi ya kufanya mashambulizi, na muda wote wanashambuliwa wao.
Ndio.
Wanashambuliwa bila mpira, wanashambuliwa na mpira. Kitu ambacho kiliwafanya TRA wawe disorganized muda mrefu. Na ulikuwa ukitazama mechi unagundua hapa tunasubiri kabisa huyu ndege anadondosha punje sasa hivi. Ndege mwenye njaa akadondosha punje.
Manake muda wote mafuriko tu.
Muda wote mafuriko kwa namna ambavyo Yanga Africans walicheza. Sasa ile ndio kitu ambacho nimeona kimewatafuna TRA, kwa maana ile tactical discipline, kwa maana Yanga Africans kadiri walivyokuwa wanatengenezea pressure, wao walikuwa wanashindwa kujitoa kwenye ile kabari ya pressure, na ndio ambayo imewagharimu kwenye mchezo huu. Wamecheza kinyonge sana, kama ambavyo tumewanasibisha na Panyabuku ambaye alikuwa jirani na gunia la ufuta.
Bwana, performance ya Allan Okello bwana leo ametia bao 2 maridadi kweli kweli, na KMC ni kama kwamba ameukodi pale, ameshinda bao 12 pale. Takwimu zinaonyesha hivyo.
Allan Okello KMC ni kama mtekaji. Tena watu wasiojulikana. Anacheza kama mtekaji wa watu wasiojulikana kwa sababu ya namna ambavyo unamuona magoli yanayofunga. Kwa mfano leo kafunga magoli wanasema back post goal. Nyinyi mnaangalia mpira ulikotokea, yanatokea upande mwingine ambao mmeshindwa kumark. Yaani ni magoli ambayo yanafungwa na wachezaji wenye spatial awareness, akili kama ya rubani, muda wote hesabu zinafanya kazi. Sasa Allan unapomkuta KMC, huyu ni kama mtekaji. Staili yake anavyocheza, nguvu, ubunifu, lakini maarifa. Ni mchezaji ambaye nishasema mara kadhaa, si mchezaji ambaye unaweza kumuona kwenye mapambano. Utaona kile Mpanzu ni watu wa mapambano. Huyu ni mchezaji ambaye anakuonyesha ufanisi wake kwenye maarifa. Wanasema ni washambuliaji wanaocheza kama mtu ambaye anatumia microscope kutazama au kukagua ngoja. Yaani kama biolojia, yani kama mtu ambaye anapima vijidudu vya malaria kwa mgonjwa, ndivyo anavyocheza Allan Okello.
Mambo ya biolojia hayo.
Na faida inampa, tazama mchezo ukiangalia, alifahamu kabisa kwamba TRA akili yao yote ni kutumia nguvu kwenye nafasi. Sasa sisi tulazimishe nafasi ambazo zinakuwa hazionekani, wanasema disjointed sides of the defender, eneo ambalo walinzi fikra zao hazipo, kwa sababu walinzi mara zote na timu inafanya zonal coverage na man to man coverage. Kwa nini mpira unakotokea tubane eneo na watu wanaokwepa eneo lote wazidi. Sasa Allan Okello yeye anahama, anakwenda kufanya back post goal, anahama upande wa pili ambako switch pass ikija inamkuta kwenye nafasi sahihi. Ndio magoli yanayofungwa na washambuliaji wenye uwezo mzuri wa kutoroka walinzi. Wanasema wachezaji ambao wana proper opponent movement, unakuwa na usahihi sana wa kufanya mikimbio dhidi ya wapinzani. Ndio kitu ambacho kinabeba Allan Okello. Lakini ukienda mbali ni ubunifu, maarifa na kusoma mchezo unataka nini. Mara kadhaa tumekuwa tukisema wachezaji ambao wanaleta Matokeo kwenye timu ni wale ambao ni excellent kwenye decision making, excellent kwenye passing skills, excellent kwenye shooting skills, excellent kwenye feinting skills, lakini excellent kwenye movement skills. Allan Okello anathibitisha kwamba yeye ni mweledi na ana ufahamu mzuri wa kuangalia hata mchezo unahitaji nini kwenye mikimbio. Sio mikimbio muda wote na wapinzani, mikimbio pia ya kuacha wapinzani ubaki kwenye eneo sahihi kufunga, ndio kitu ambacho amekidhihirisha leo. Ndio maana nikasema huyu anacheza kama mtu asiyejulikana, mtekaji. Maana mtekaji mahesabu yake yote asibainike na akupe wakati mgumu. Ndicho ambacho anakidhihirisha Allan Okello kwenye mchezo leo.
Imesalia mechi moja tu kwenye ligi hii ya NBC Premier League. Ni tayari Young Africans ajipe utawala kwamba tayari moja kwa moja ubingwa huo wapo.
Kwa maana ya ukinasibisha na matokeo ya Simba. Kwa kweli Simba wamebeba supu kwenye jagi. Lazima ipoe kwenye ubingwa kwa sababu tayari Young Africans ukiangalia mechi iliyosalia ni dhidi ya JKT. Sisemi JKT timu dhaifu, lakini namna watakavyoicheza mechi Simba dhidi ya Yanga dhidi ya JKT itachezwa kama kiama. Yaani kiama kwa mtu mwenye thawabu. Unaelewa vizuri, mtu mwenye thawabu anatamani kiama.
Ndio. Maanake tamani ifike ili mambo yamalize bwana.
Ifike. Yanga mechi ya JKT, Yanga mechi ya JKT ni kiama kwa mtu mwenye thawabu na mfanya ibada. Yeye kiama haogopi. Sasa hii ndio kitu ambacho nadhani JKT wanakwenda kucheza mechi ngumu sana. Lakini katika mazingira gani? Kwa mazingira sasa hivi Young Africans leo kwa mara ya kwanza tunaona mechi za mwisho za ligi anakuja tajiri GSM.
Nataka kugusia hapo.
Maana yake hii ni vita ya ubingwa, vita ya ubingwa mpaka tajiri anakuja kiwanjani. Mechi ya mwisho ni kiama kwa mtu mwenye thawabu JKT na Yanga.
Manake leo timu nzima ilikuwepo pale, kuna Engineer Hersi.
Ilikuwepo pale, ilikuwepo Hersi wako pale. Sasa kwa ya Simba ndio kama nilivyosema tayari ni kubeba supu kwenye jagi. Lazima ipoe. Makosa walioyafanya kwenye zile mechi muhimu za kupata ushindi na kuongoza ligi ndio yanagharimu sasa. Ya sasa hivi mbaki maumivu kwa sababu ushindi wa Simba unahitaji dua na laana.
Ndio.
Yaani dua na laana.
Eh?
Yanga wa yani JKT amfunge Yanga hata goli 6. Dua na laana afungwe JKT.
Na laana.
Sasa dua na laana na laana hiyo zote zielekee kwa Young Africans kwa sababu aliombewa Azam dua na laana ikashindikana.
Manake huku papatikane dua na laana ziendelee. Nani wa kutoa laana bwana Mkalaboko?
Kadhalika ilitazamwa hawa TRA kama ni timu shindani sana, shughuli nayo imeharibika. Kwa maana yake dua na laana sasa zinaelekezwa kwa JKT. Yaani wanaendelea kuwaponza kwa sababu ndio wanaponzwa. Unajua hii pressure ya Simba kwa hizi timu kama JKT, TRA ndio wanawaponza kwa Yanga, wanacheza nao kama hawafahamu.
Ndio.
Yaani wanakuja kucheza nao kama wanacheza na Al Ahly, kitu ambacho kinafanya mechi iwe ngumu. Kwa kweli ni mazingira hayo ambayo yatafanya mchezo uwe mgumu zaidi.
Bwana, mwisho kabisa natamani kudokeza walau kwa uchache. Tulitizama bwana pamoja leo boli kiujumla. Leo bwana engineer yupo, GSM yupo, lakini Waziri Mavunde naye alikuwepo pale. Huku bwana yupo Stephane Aziz Ki. Tia inatoa taswira gani bwana? Kulikuwa na kikao kidogo pale. Mkalaboko unapatapata kidogo za ndani.
Yanga wameshamsajili Aziz Ki.
Acha bwana Mkalaboko.
Yanga wameshafanya usajili wa Aziz Ki umemalizika, ni mchezaji wa Yanga. Wala watu hawana haja hata kwenda kwenye app. App yao ile wanaotangaza Yanga wamemsajili Aziz Ki, wamemsajili kwa Utima, wamemsajili winga mmoja anacheza Al Ahly, na wamemsajili beki mmoja yuko timu ya taifa ya Uganda, na wana kiungo kutoka nchi za magharibi mwa Afrika, moja ya timu bora tumecheza, na hata namba ukimtaja utaona ni kiungo ambaye ana great display kwenye michuano aliyocheza, na wana usajili pia wa mlinzi mwingine wa hapa ndani wamesajili kwenye timu yao.
Ndio.
Kwa hivyo unaweza ukaona msimu ujao wametengeneza kikosi cha kupasha chapati.
Kwa maana hiyo nanambia kwamba tayari usajili wa Dar es Salaam Young Africans umeshakamilika.
Washamaliza. Sasa hivi nafikiri wanamalizia kiraka chao. Safari ijao wametengeneza kikosi cha kupasha chapati. Kwa maana ni unajua namna ya kupasha chapati.
Ndio.
Chapati alikisha hivyo unaipasha, uipashi kama unaianza upya, unapasha kwa wastani, kwa maana kwamba unatengeneza mzani kwenye mapambano. Ndio kitu ambacho nakiona kwa Young Africans.
Kwa usajili huu ambao wewe umeutaja, kwa maana Dar es Salaam Young Africans msimu huu kuna sehemu walipelea kidogo.
Wameongeza bomba kwenye mnara. Msimu uliopita Young Africans sote tumeona hawakuwa na timu ambayo inatengeneza kikosi cha mzani. Wanasema solid squad depth ndio mpira. Unatengeneza kikosi kigumu chenye mzani mzuri. Kwa bahati mbaya hawakuwa na kikosi cha namna hiyo. Sote tunashuhudia hapa.
Ndio.
Ilikuwa Young Africans wakifanya mabadiliko. Alikosekana Mudathiri, kila mtu kashika kichwa. Aya, Mudathiri hayupo leo. Aya. Lakini ukiona ukikosa baadhi ya wachezaji, aya inakuwaje? Lakini pia walipitia magumu kwa sababu waleta wachezaji ambao ilikuwa ni kama kubeba nyama ya mifupa kwenye gazeti. Hawakuweza kuonesha ubora, Wanakumbuka Celestine Kuwa, wanakumbuka Rasan Kouma.
Maanake lazima itachanika tu hilo gazeti.
Lazima yeye nyama ya mifupa kwenye gazeti itachanyika, Sheikh. Unajua ugumu unapokuja. Kwa hivyo kwa aina ya kikosi na usajili wanaofanya sasa hivi wanataka kutengeneza hilo balance squad, kikosi chenye mzani angalau.
Ndio.
Ukiona Mzize uko nje unajua akiingia ataongeza speed. Ukiona Mudathiri uko nje unajua akiingia ataongeza speed. Ukiona Pacome uko nje unajua akiingia ataongeza speed. Sasa hicho ndio kikosi ambacho kinatengeneza wachezaji ambao watakuwa na positive impact. Kwa nini? Kuleta wachezaji ambao watakuwa na quick fix, haraka waje kuisaidia timu i display kile kitu ambacho mashabiki wa Young Africans hawakukizoea muda mrefu. Walishazoea kuwa na wachezaji bora kuliko timu yoyote. Na hii ndio imewaumiza kuleta mzani wa wachezaji bora. Na nasema msimu ujao timu zitapitia wakati mgumu sana Yanga kuliko msimu huu, kwa sababu yale makosa ambayo tunatumia muda mwingi kuzungumza makosa yao ndio wanaenda kuyafanyia kazi na kujiimarisha.
Ndio.
Hicho ndio kitu ambacho kinataka. Lakini kingine, ujio wa Gharib leo uwanjani ni salamu ya uwanja, kama watu walikuwa hawajui.
Leo ndio.
Huyu bwana ana salamu ya uwanja juma hili linaloanza.
Ndio.
Salamu ya uwanja. Gharib hajaenda uwanjani vivi.
Ndio.
Wana salamu ya uwanja. Kwa taarifa nilizonazo facilities kutoka China kwa ajili ya ule uwanja zimefika.
Ndio.
Nishasema uwanja wao hawa wanaujenga kama mnara wa simu, unaunganishwa. Zile facilities zimefika. Kwa watu ambao wapelelezi pelelezi waende bandarini, facilities za ujenzi wa Yanga zimefika na makampuni kwa ajili ya usafi pale watu wanaona yanaendelea kufanya ile kazi.
Zote.
Kwa hiyo wamekuja kusudi tu huku ushindi na ushindi ule naelezwa ile shangwe ya burudani wataenda kwenye kifusi chao pale, wakati facilities wataenda kusherehekea pale.
Kwa watu wananchi wasiwe na wasiwasi, huku ushindi unaendelea.
Ndio taarifa ndizo nazo. Kwa hiyo wanafanya hii kwa kuambia wananchi wawe pamoja. Kwa hiyo nafikiri wiki hii utaona lundo hii wiki inaanza Jumatatu, lundo ya container zinapanga.
Ndio. Bwana MKALABOKO, tutakuita tena hapa sisi.
Nafikiri utanambia nitakuwa kama nimewanga, lakini wiki hii rundo la container kutoka Uchina zinafungwa, zitakuwa pale Jangwani, itakuwa sehemu kama bandari ya nchi kavu, namna ambavyo wanakwenda kuweka uwanja wao.
Bwana huyo ni Zuberi MKALABOKO, mzee wa kuchombeza chombeza bwana. Bwana MKALABOKO, kuikataa JM News TV ni sawa na nini?
Kuikataa JM News TV ni sawa mshenga ambaye amependeza bila kuliko bwana harusi. Mshenga akapendeza kuliko bwana harusi.
Bwana huyo ni MKALABOKO, langu jina ni Saidi Tuntu, anayekupa picha ngavu kwa siku ya leo ni Heri Lionga. Bye bye mpaka wakati mwingine.